Karibu sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa YouTube channel yetu ya Mwamba 5. Awali ya yote, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, fanya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali, hata kama ni mikasa mbalimbali. Yote kwa sasa tunaweza kuipokea na kuisimulia hapa hapa kupitia YouTube channel yetu ya Mwamba 5. Kuna mikasa mbalimbali ambayo tunaipokea na mingine bado tunaitafakari kwa kina kuweza kuisimulia na namna ya kuweza kuifikisha katika jamii. Kuna mikasa mingine ni ya kutisha na mingine ni ya kusikitisha, mingine inafundisha na kuweza kukupa funzo katika maisha ambayo tunaishi paka hivi sasa. Leo kuna kisa kimoja ambacho nakusimulia hapa, japo kitakuwa ni kwa ufupi, ila nitakileta kwa kirefu zaidi, ambapo tutakuwa tumekimaliza kwa undani zaidi na kukifuatilia na kupata shahidi mbalimbali za kisa hicho. Kisa hiki kinatoka katika kanda ya Ziwa, pembezoni kabisa mwa Ziwa Tanganyika, hii ikiwa ni wilaya ya Nkasi katika mkoa wa Rukwa. Kisa hiki kimeambatana katika mikoa miwili tofauti, ikiwa ni mkoa wa Katavi katika wilaya ya Tanganyika na mkoa wa Rukwa katika wilaya ya Nkasi, katika vijiji tofauti, katika kijiji cha Kabwe ambako ndiko shina la kisa hiki ambacho kinasimuliwa hii leo. Kisa hiki kinawahusu wanaume wawili ambao walikuwa wapo katika harakati za kutafuta utajiri. Waliweza kukaa siku moja wakiwa wanapiga stori zao. Wao ni marafiki ambao walikuwa wakipendana sana, na wote walikuwa wakiwa na familia zao, na maanisha walikuwa wameshaoa na wako na wake zao na watoto zao. Katika stori za maisha, wao waliwaza siku moja kwamba tutaishi hivi paka lini, na maisha haya tutakaa nayo paka lini ya umasikini. Wakawaza kwenda kutafuta pesa za majoka, na maanisha pesa za waganga au pesa za kutoa kafara. Mwenzake mmoja alimwambia, unajua pesa za kafara zina masharti makubwa sana, na sisi pia tuna familia. Je, tutakapoenda kutaka kupata pesa za kafara na wakahitaji kutoa familia zetu au watoto zetu au wake zetu, je, tutaweza? Mmojawapo aliweza kumwambia kwamba ndiyo, tunaweza kufanya hivyo, kwani hakuna mtu ambaye alifanikiwa katika mafanikio kirahisi rahisi tu. Katika pesa au katika njia za kutafuta pesa lazima uwe na roho ngumu. Hapa sasa ninaweza nikakupa majina ya hawa watu wawili ambao walikuwa wapo katika mazungumzo hayo. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Mzee Rashidi na mwingine alikuwa anaitwa Mzee Hamisi. Mzee Hamisi ndiye alikuwa kinara wa kumwambia Mzee Rashidi kwenda kutafuta pesa hizo. Lakini Mzee Hamisi yeye alimwambia, kuna kaka yangu mmoja ambaye aliwahi kuniambia kwamba katika kijiji cha Kabwe kuna mzee mmoja ambaye anauza misukule, na misukule hiyo inaweza ikanunuliwa na kusafirishwa kupelekwa katika nchi ya CONGO. Mzee Rashidi akamuuliza, je, kaka yako anafahamu vyema njia za kuweza kufika kwa mzee huyo? Akamwambia ndiyo, lakini tunaweza kweli tukachukua misukule na kuipeleka katika nchi ya CONGO na kuiuza kule? Kuna thamani kubwa sana ya pesa ambayo inatoka kwa mtu ambaye ataweza kupeleka msukule katika nchi ya CONGO, na kule katika nchi ya CONGO misukule hiyo inanunuliwa kwa gharama kubwa sana. Ukiweza kupeleka msukule mmoja, una wastani wa kupewa kiasi cha bilioni 3 za Kitanzania. Wao waliwaza hivyo kwamba wakipeleka misukule miwili tayari watakuwa na kiwango cha wastani ya bilioni 6 na wataweza kugawana kiasi cha bilioni 3 kwa kila mmoja katika misukule hiyo ambayo wataipeleka katika nchi ya CONGO. Kazi ikaja. Je, nani ambaye anaweza kuubeba msukule huo na kuupeleka katika nchi ya CONGO? Wao walisema kwamba kwa kuwa wana shida na pesa na wanahitaji utajiri, basi wana uwezo wa kuipeleka misukule hiyo katika nchi ya CONGO. Basi Mzee Hamisi alimwambia Mzee Rashidi, basi mimi nitamwambia kaka yangu ili aweze kutupa mawasiliano na kutuunganisha na mzee huyo ambaye anauza misukule hiyo. Siku si nyingi waliweza kufanya utaratibu huo wa kuweza kwenda kwa mzee huyo katika kijiji cha Kabwe ili kwenda kupata misukule hiyo na kuweza kuisafirisha kuipeleka CONGO. Mzee huyo alikuwa na connection nzima ya watu wanaonunua misukule kwa gharama kubwa sana, na misukule hiyo ipo katika renki tofauti tofauti. Kuna misukule midogo, misukule ya kati na misukule mikubwa, na hata ile misukule mizee. Neno misukule nalitumia hapa kwa sababu ndilo neno maarufu ambalo linafahamika, ila wao kipindi wanasimulia simulizi hii au kipindi wananieleza simulizi hii, wao walikuwa wanatumia neno sea. Sea ni mtu aliyekufa, mtu ambaye aliuawa kwa njia za kishirikina. Mtu huyo mara nyingi sana huwa anaonekana au ni mtu ambaye anauawa kwa ajili ya kazi maalum, anachukuliwa na kwenda kuwekwa mahali fulani. Yule huwaga akionekana ndiyo huwa anaitwa sea, ila wengi wanafahamu kwa jina la misukule. Basi waliweza kufunga safari na kwenda katika kijiji cha Kabwe kwa ajili ya kumfata mzee huyo ili kwenda kupata misukule hiyo na kuwapa maelekezo namna ya kusafiri nayo kwenda katika nchi ya CONGO na kuweza kuiuza misukule hiyo. Basi siku hiyo waliweza kufika kwa mzee huyo na kukaribishwa paka ndani, na wakaweza kumweleza shida yao kwamba wamekuja kuchukua misukule kwa ajili ya kwenda kuifanyia biashara katika nchi ya CONGO. Mzee aliwaambia, "Je, mnaifahamu misukule au huwa mnaisikia?" Mzee Rashidi akamwambia, mimi nimeshawahi kuona sea, ila labda kama lina utofauti na huo msukule ambao unausema basi, lakini mimi nimeshawahi kuyaona. Mwenzie akajibu, mimi hapana, sijawahi kuiona, lakini huwa nasikia katika simulizi ambazo wanatusimulia watu kwamba huwa ni mtu aliyekufa. Mzee akawaambia, je, mmeshawahi kumuona mtu aliyekufa? Kwamba mtu mnashuhudia kabisa ameshakufa na kuzikwa, alafu baadaye mnakuja kumuona, je, mnaweza kuvumilia? Wakasema, mzee, kwa kuwa sisi tuna shida, basi tunaweza kuvumilia na kuweza kuibeba misukule hiyo kutoka hapa katika kijiji cha Kabwe na kuipeleka katika nchi ya CONGO huko ambako tutaifikisha. Basi sawa. Mzee akawaambia, mnataka misukule ya aina gani? Mzee Rashidi akasema, mimi nitabeba msukule ambaye ni mkubwa, ambaye tutamuuza kwa gharama kubwa sana na kuweza kupata utajiri. Mzee Hamisi akamwambia, ndio, hata mimi nataka msukule ambaye tutakapomuuza basi nisije kuwa masikini. Mzee akawaambia, sawa, karibuni, na muda utakapofika nitawapatia mzigo huo. Muda ulienda na mchana ulipofika majira ya saa 8, mzee huyo kwake alikuwa akiishi na mke wake na watoto wake. Waliandaa chakula cha mchana na kuwakaribisha wageni hao ili waweze kupata chakula hiko. Lakini mzee yeye aliandaliwa chakula chake peke yake ili aweze kula na wageni hao ambao wamekuja kwa ajili ya kununua misukule hiyo. Mzee aliandaliwa chakula kikubwa sana hadi wageni hao walishangaa, kwa nini mzee ameandaliwa chakula kikubwa namna hii? Alisongewa ugali mkubwa ambao umeambatana na samaki ambazo zipo katika bakuli kubwa. Walishangaa sana kuona watu watatu ndio wameandaliwa chakula cha namna ile. Lakini mzee akawaambia, muda huu ambao tunakula hapa, tukimaliza basi mimi nitawakabidhi mizigo yenu. Lakini gharama ya misukule hiyo awali walikuwa washaambiwa, kila msukule mmoja mzee alikuwa anauza 300,000, na wao walijichanga huko nyuma, walikuja na shilingi 700,000 kwa ajili ya nauli na kuweza kulipia misukule hiyo. Basi mzee aliwaambia, Pesa zangu mnikabidhi kwanza kabla sijaweza kuwapatia bidhaa hizo. Hapo bado wapo katika kilinge cha chakula. Mzee anaongea nao huku akiendelea kupata chakula. Kumbe mzee huyo pale anapokula, basi misukule ile huwa yupo nayo na huwa anaishi nayo hapo ndani kwake. Mzee akawaambia, kabla sijaweza kuwaonyesha mizigo ambayo mnaibeba, basi hakikisheni mmenipatia pesa zangu. Walitoa pesa zile wakamkabidhi mzee shilingi 600,000 za Kitanzania, ambapo wao wakibeba misukule hiyo miwili, kila mmoja anaweza kuuza msukule mmoja kwa thamani ya bilioni 3 za Kitanzania. Basi waliamini kwamba misukule hiyo wakiuza wanaweza wakaibuka na utajiri mkubwa sana. Mzee akawaambia, je, mpo tayari kuona mizigo ambayo mnataka kuibeba kwenda nayo CONGO? Wakasema ndiyo. Akawaambia, asitokee mtu ambaye atapiga kelele, wote mkae kimya ili muweze kuona mizigo yenu. Mzee aliweza kuchukua dawa na kuwapulizia usoni, bado wanakula chakula. Alichukua dawa kidogo kwenye mkono wake wa kushoto na kuweza kuwapulizia. Basi kumbe pale walipokuwa wamekaa, kila mmoja jirani yake alikuwa yuko na msukule mmoja mkubwa, misukule ambayo imechakaa kweli kweli, ina nywele ndefu ambazo zimekaa mfumo wa rasta, ina kucha ndefu na ikiwa ni michafu kweli kweli, na ilikuwa imevaa nguo za kuchanika chanika na imechakaa kutokana na mazingira ambayo wanaishi ya kula pumba na kukaa mahali ambapo ni patakataka. Mzee Rashidi na Mzee Hamisi walikuwa wamekata matonge yao ya ugali. Hakuna hata mmoja ambaye aliweza kulipeleka tonge lile ambalo alikuwa amelishika mkononi kutokana na kuhamaki namna ya misukule ile au masia yale yalivyo makubwa na ya kutisha na yalivyochakaa. Walikaa kimya. Kila mmoja alikuwa na waza lake. Mzee Hamisi yeye aliwaza kwamba hapa hakuna namna, tayari tumeshaiona na namna ya kuibeba tutaibeba tu vyovyote vile ambavyo atakavyotuambia. Lakini mwenzake yeye wazo lake lilikuwa ni kukimbia. Kwa uoga ambao alikuwa nao, aliweza kumwambia mzee, tumeiona, na je, tutaweza kuibebaje? Akamwambia, mimi nitawapa dawa na mtaweza kuibeba, lakini mkiweza kukosea masharti ya kubeba misukule hii, basi itaonekana hadharani mbele za watu na itakuwa ni hasara kwenu na hamtaweza kuizuia. Basi waliweza kumwambia mzee, sawa, tunaomba utuandalie, tupo tayari kuibeba ili tuweze kuondoka nayo. Mzee Hamisi alimwambia mwenzie, ndugu yangu, umeiona misukule? Je, tunaweza kuibeba? Mwenzie aliguna na kumwambia, ndugu yangu, hapa ni kuondoka, hatuwezi kubeba misukule hii. Je, tukikosea masharti alafu ikatuumbua? Akamwambia, sawa, mimi nilikuwa na waza tubebe, lakini jinsi ilivyo hivi, hapana, siwezi kubeba. Basi walimwambia mzee huyo anataka kwenda sokoni kuhemea mahemezi ambayo yatawafaa wao katika safari yao ya kusafiri na misukule hiyo. Mzee akawaambia, sawa, mtakapokwenda basi msichelewe kurudi, mtakuta tayari mmeshaandaliwa mizigo yenu na muweze kuondoka nayo, maana mimi mtu akishalipia basi huwa sitaki kukaa na mzigo wa mtu. Wakasema, sawa mzee, tutarudi. Hilo neno tutarudi ndilo lilikuwa neno lao la mwisho. Hawakuweza kuaga tena, waliweza kuondoka na hawakuweza kurejea. Kwa uoga ambao walikuwa nao, walishindwa kabisa kubeba misukule hiyo na kuweza kuipeleka katika nchi ya CONGO na kuweza kurejea katika kijiji chao na kukosa kabisa utajiri ambao walikuwa wanautegemea. Lakini ilikuwa ni uoga wao. Kwa maelezo ya mzee muuza misukule, yeye alisema kwamba misukule ile inaonekana hivi hivi kwa macho, lakini unapopewa kubeba basi unakuwa umebeba ni kwenye kakitu kadogo sana, kama kakopo kadogo hivi ambako utakafunga na mfuniko, utakaweka kwenye begi lako na kuweza kusafiri nako kwenda paka katika nchi ya CONGO. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akakaona kakopo hako.
kwa sababu utakuwa umekaficha katika begi lako na kusafiri nako. Basi ukifika huko unaweza ukapokelewa na watu ambao tayari yeye anakuwa ameshawaunganisha matajiri wa kuweza kununua misukule hiyo. Wao walishindwa kuwa wavumilivu, lakini uoga wao uliwafanya wakose utajiri na kuweza kuondoka na kuiacha misukule hiyo. Dili lao la kwenda kusafirisha misukule kutoka katika kijiji cha Kabwe kuipeleka katika nchi ya Kongo likakomea hapo. Na hao hawakutaka tena habari za kwenda kutafuta utajiri kwa njia ya kishirikina au kwa njia yoyote ile ya kutumia uganga. Basi waliendelea na kilimo chao mpaka umauti ulipowafika. Mmoja alifariki mwaka 2008 na mwingine alifariki mwaka 2010. Wazee hao wote walizikwa katika sehemu moja kwa sababu walikuwa ni marafiki wa kutupwa kabisa. Basi kila mmoja alizikwa jirani na mwenzie kwa sababu nyumba zao pia zilikuwa zikitazamana na urafiki wao ulikuwa ni wa karibu zaidi. Kisa hiki nimesimuliwa na mtoto wa Mzee Rashidi ambaye yeye alisimuliwa na baba yake katika hadithi za mezani. Walipokuwa wakila chakula walikuwa wakisimuliana hadithi hizo. Basi Mzee Rashidi aliweza kumsimulia mwanaye kisa hiki, na mwanaye ameona vyema kuweza kushare na sisi kisa hiki kwa ajili ya kutoa funzo kwa wengine au kutoa simulizi kwa wengine ambao ni wapenzi wa simulizi kama hizi. Je, na wewe una simulizi unaweza ukataka kutusimulia na sisi simulizi yako? Weka maoni yako hapo chini kwenye comment, pia andika namba yako, tuambie kwamba mimi nina simulizi, kisha weka namba yako hapo chini na sisi tutakutafuta ili tuweze kupata simulizi yako. La mwisho ni kukumbushe tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na simulizi kali kama hizi za kusisimua na simulizi za kweli. Asante sana, nikutakie siku njema.